Tulienda kwa wazazi wa msichana, tukaenda nyumbani kwao na nikajiintroduce kwao na wakakubali, wakatupatia go ahead ya mipangilio ya ndoa ama ya harusi. Siku moja nikaenda na a sister to my fiance, mkubwa wake. So kwa sababu nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni on a Tuesday morning, tukotoka tunatoka kanisani maombi ya asubuhi, morning glory, tulikuwa tunashiriki wote kanisa moja, tunakuwa tunajuana.
Hiyo familia mlikuwa mnashiriki wote kanisa moja? Oh, kwa hivyo mlikuwa mnajuana. Okay.
So akaniuliza the state ya my mother, nikamwambia vile mamangu wako. So baada ya kumwambia akaniambia ningependa nimuone, maana sijaimtembelea hospitali. So ningependa tu nimtembelee, unaenda kwa saa ngapi? Nikamwambia ile masaa natoka.
Alikuwa sasa sister to your fiance.
Sister to my fiance.
Tuko pale sasa nyuma.
Tuko pale hapo.
Hatujafika kwa bibi. Ni kumoto.
Yes.
Okay.
So akachukua hizo vitu akaenda kuosha.
Continue.
So na unajua ameenda tu kama kawaida, kwa sababu hata mchana kuna mwingine aliosha. Sasa ile tumetumia zaidi akaenda kuosha. Sasa alipoenda kuosha, mama akaniuliza, mama yangu akiwa ameketi hapo kando, akaniuliza huyu msichana anaitwa nani? Nikamwambia. Akaniuliza unamjua aje? Nikamwambia ni sister ya my fiance, yule unajua. So akaniambia sasa huyo ndio nataka uoe.
Guys, welcome once again. It has been a minute. And imagine our today's guest is a man of God. Eh? Yaani unapanga kuoa msichana, then unakuja unaoa dada yake. He's here to share his story. He's a man of God. Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana. Yes, majina yangu ni Pastor Joshua Kilonzo. Mimi ni mzaliwa wa Kitui. That time ilikuwa inaitwa Kitui Central, sasa hii ni Kitui Rural. Na mimi ni mhubiri wa Injili na ninahubiri na kanisa iko Isinya inaitwa Around the Globe Deliverance Ministries, na hapo ndipo tunatumikia Mungu na pamoja na familia yangu. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wawili, na ninashukuru Mungu kwa ubali ambao amenifikisha. Yes, nimekuja leo katika mtandao huu ili kushare na mtu ambaye Mungu amemwezesha kunisikia story yangu, na najua kwamba itakusaidia. Yes, mimi nilioa miaka kama 14 imepita. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ndoa yangu imekomaa sasa, iko na watoto wakubwa, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Yes, kabla ya nioe nilikuwa na kipindi cha kutafuta mke, na nikatafuta mke na kwa wasichana wale ambao tulikuwa nao kanisani, maana mimi ni Mkristo nimeokoka. Wakati wa kuoa nilikuwa nioe kupitia kwa njia ya kikanisa. So na kanisani ile ilikuwa kulikuwa na wasichana. So katika hali ya pirika pirika ya kutafuta msichana nikapata mmoja, na tukaongea, tukadate, tukatembea. Na wakati ulikuwa unatembea Uhuru Park na Nairobi na kwingine, na siku moja akakuja akakubali my proposal, na tukaenda kwa pastor, tukamweleza kwamba tumependana na tumeamua tutaoana. Pastor na mke wake walitukubalia na wakatupatia protocol ya ile ambayo tutafuata before sasa siku ya harusi. Akatuambia kitu cha kwanza ni kwenda kwa wazazi, wazazi wangu na wazazi wa msichana. And that is what we did. Tulienda kwa wazazi wa msichana, tukaenda nyumbani kwao na nikajiintroduce kwao, na wakakubali, wakatupatia go ahead ya mipangilio ya ndoa ama ya harusi. Na pia tukakaa na tukaenda katika kwa familia yetu bado kule ambako nimezaliwa. And so tukapangia na tukakuwa na time na wazazi. So tukakuwa na time na wazazi ambao ni wazazi wangu, na so na tukapatiwa go ahead na tuka set date ya harusi, tuka set date ya pre-wedding.
Oh.
Kwa sababu already tumemaliza zile initial introduction kwa wazazi wa msichana na wazazi wa kijana. So tukarudi tukakutana na pastor, pastor akatupatia ile, akatuambia tumpatie sasa programu yetu, tukampatia programu yetu ya harusi, tukaset date na tukaset date ya pre-wedding. Na so tukawa katika hiyo hali, mamangu aligonjeka, akakuwa diagnosed na kansa ya liver, na so tukakuwa tunampeleka hospitali hapa na pale. Sometimes naenda na huyo mchumba wangu ndiye anasaidia kumpeleka because I'm the first born. So na nimezaliwa na nimelelewa na single mother, so I had to take the full responsibility. So kwa sababu huyo msichana ndiye tunapanga kuoana, so akakuwa ananisaidia. Sasa leo tunakimbia Kenyatta, tunakimbia St Mary's, tunakimbia Nairobi Hospital, tunaenda na yeye. So na katika hiyo hali ya nini, ikabidi sasa ile siku ya harusi tuhamishe tena kwa sababu ya ugonjwa wa mama, tukapostpone, tukapeleka another year ahead, kwa sababu mama ni mgonjwa na hatuwezi,
Mka postpone. Sasa hivi mshafanya pre-wedding kila kitu.
bado hatujafanya pre-wedding.
Okay.
So tulihamisha date ya wedding, lakini tukaacha siku ya pre-wedding ikiwa imehang, lakini tukasema juu tulikuwa tuwe like this year mwezi wa 8, tukasema tunaenda next year mwezi wa 5. So tukahamisha na tukavumilia juu tuone vile ugonjwa mama itaenda. Na so katika hiyo hali tukakuwa tunapeleka mama hospitali, check-ups, zile ma therapy nini vitu kama hizo. So na ikakuwa sasa kila mtu amejua kwamba Joshua na huyo msichana kanisani, hata mitaa, ile mtaa alikuwa anakaa, kila mtu alikuwa anajua, kwa sababu hatukuwa na picha, kwa sababu tunataka tufanye kitu kwa mwangaza. Na so ika happen siku moja tukiwa hospitali, mama ameshakuja, amekuja kwa ile zile, kwa sababu ngoja mama ilikuwa imeenda akiwa hospitali for almost 6 years, lakini hizi miaka yetu ya hii ya ninaanza kuchumbia hapa katikati ilienda kama miaka 2 hivi, lakini alikuwa bado mgonjwa. Lakini sasa hii miaka 2 ya mwisho ndiyo alizidiwa sana. So mama akaama nyumbani, akakuja tukakaa naye town kwa sababu ya ile accessibility ya hospitali na madawa. So tukiwa katika hiyo hali sasa, mama already ameshajua yule msichana naoa. Sometimes anakuja kwa nyumba, anafua manguo, anapika, mambo kama yale. Na so akakuwa amemjua na wamezoeana. Lakini sasa ikakuwa katika kanisa, wale wanadada tunaenda kanisa na wana wandugu bado wale wanakuja kunisaidia sometimes. So sikufeel nikawa lonely kwa sababu ya fellowship ya church. That is why at least ukiwa katika fellowship ya church wakati mgumu kama huo, brothers and sisters sometimes they chip in and wanasababisha ile hali inakosa kuwa ni mzigo mzito kwako, kwa sababu kuna mambo mengine watakufanyia, kwa sababu that time I was also working. So sometimes naamuka asubuhi na mapema, mara nyingine ninaitwa night shift, ninaenda night shift. Yeah, so ikafika mahali ugonjwa mama ikamzidia. Sasa ikabidi alazwe hospitali. So ikakuwa sasa atoki kwa nyumba, anaenda kliniki amelazwa. So tunakuwa tunaenda, that time alikuwa amelazwa Kenyatta. So tunaenda. So ikakuwa leo ninaweza enda na brother from the church ama jamaa wa mtaani rafiki yangu, unaweza enda na msichana hivyo hivyo. Lakini already jua nilikuwa nimechumbia na mamangu alikuwa amejua ni msichana mgani ambaye nimefanya nini, nimechumbia. So nilikuwa nimeenda na watu wengi sana kwa hospitali. So ikafika siku moja nikaenda na a sister to my fiance, mkubwa wake. So kwa sababu nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni on a Tuesday morning, tulikuwa tunatoka kanisani maombi ya asubuhi, morning glory, tulikuwa tunashiriki wote kanisa moja, tulikuwa tunajuana.
Hiyo familia mlikuwa mnashiriki wote kanisa moja? Oh, kwa hivyo mlikuwa mnajuana. Okay.
So akaniuliza the state ya my mother, nikamwambia vile mamangu wako. So baada ya kumwambia akaniambia nikipenda nimuone, maana sijaimtembelea hospitali. So nikipenda tu nimtembelee, unaenda kwa saa ngapi? Nikamwambia ile masaa natoka. Akaniambia sawa, naenda nitajiandaa, wewe ukiwa ready niambie na mimi nitoke. So nikakaa mwendo wa saa 5 nikampigia nikamwambia jiandae kwa sababu by saa 5:30 tutatoka juu ya jam ndio tufike Kenyatta masaa ya saa 7 saa 6.
And was your fiance aware kwamba sister yake anaenda?
That time hatukumwambia tunaenda kwa sababu ilikuwa tu open, everybody alikuwa anaenda.
Oh, okay.
Unaona sasa? So my fiance hakuwa anajua kama sister yake anaenda.
Kwa sababu hiyo siku naye alikuwa ameniambia my fiance hakuwa akuje kwa sababu alikuwa salonist.
Mm.
So I know she was working.
Mm.
So hiyo siku hakuwa amejicommit kwamba ataenda.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikaenda nikamwambia by saa 5:30, saa 6 tukatoka.
Mm.
So tukabeat the jam, tukafika, tukakuta my uncles, my aunties, my cousins wale wa ukoo, tukawakuta wamekuja, wengine hata wametoka shago kuja kuona mama.
Mm. Mm.
So tukamuona mama, tukaongea, tukaongea. After saa 7 ilipoisha, saa 8 madaktari wakatutoa kama kawaida. So kuna wale tulienda, walienda nyumbani, kuna wale tulibaki.
Mm.
So baada ya madaktari kumhudumia, tulikuwa tunaruhusiwa kwa sababu mama amekaa hapo sana. So tulikuwa tunaruhusiwa tu tunaingia.
Mm.
Baada ya kumhudumia tukaruhusiwa tukarudi tena.
Mm.
So tukiwa tu pale, I remember one of my uncle, brother to my mom, was there, lakini wale wengine already walikuwa wameenda, na mimi na ule sister wa kanisa.
Mm.
So tukiwa tu hapo, my wife alichukua zile vikombe mama ametumia akapeleka kwa sink kwenda kuosha.
Mm. The then was the alikuwa sasa sister to your fiance.
Sister to my fiance.
Mm. Tuko pale sasa nyuma, hatujafika kwa bibi.
Tuko pale hapo.
Ni kumoto.
Yes.
Okay. Ehe.
So akachukua hizo vitu akaenda kuosha.
Continue. Mm.
So na unajua ameenda tu kama kawaida, kwa sababu hata mchana kuna mwingine aliosha. Sasa ile tumetumia zaidi akaenda kuosha.
Mm.
Kwa hivyo kutumia kwenda kuosha hizo vyombo hakukuwa kitu funny, ni kitu imekuwa hata mimi naweza osha, mwingine hata mwingine mchana aliosha.
Mm. Kitu ya kawaida.
Sasa alipoenda kuosha, mama akaniuliza, mayangu akiwa ameketi hapo kando, akaniuliza huyu msichana anaitwa nani? Nikamwambia. Akaniuliza unamjua aje? Nikamwambia ni sister ya my fiance yule unajua.
Mm.
So akaniambia sasa huyo ndio nataka uoe.
Kai.
Nikamwambia what?
Mm.
Huyu ni sister ya fiancé. Unajua sasa hata huyo fiancé tunamtaja jina, ni mtu anajulikana.
Mm.
Na hata mume wangu anamjua. So ni mtu tunataja kwa jina, akamwambia sio ni sister fulani, my fiancé.
Mm.
Akaniambia lakini vile ninaona this one can make a good wife than the younger one, kwa sababu huyu my fiancé alikuwa mdogo, sister yake ndiye mkubwa kwake.
Can make a good wife.
So unajua obvious unavaa kunyima ule mkubwa ule mdogo.
Mm.
So akaniambia sasa huyu mkubwa wake ama hata kama ndiye mkubwa wake, nikimwangalia naona tu mko rika moja, sio oa huyo ndio mimi nasikia tu huyu ndiye your wife.
Mm. Mm.
So hii tumeshapanga.
Ameshapanga mipango, iko kanisani, pre-wedding imepangwa.
Unajua hata ile waje hivi, kwa sababu mimi nilikuwa na train kama mhubiri, kila mahali nilikuwa naenda kuhubiri, nilikuwa naenda na fiancé wangu na mtu mwingine na ninamuintroduce, nasema huyu this my fiancé, wacha wasalimie.
Mm. Mm. Uh-huh.
So mimi nikaanza kufanya mahesabu ya hiyo impact, nikamwambia na watu watanichukuaje?
Mm.
Akaniambia don't worry about people, it is about your life.
Mm.
So I'm your mother, so I want you to listen to me, propose this girl. Nikamwambia na akikataa, kwa sababu anajua nimechumbia sister yake, na siku yenye nilienda introduction kwa sister yake, yeye ndiye alikuwa pale akipika chai.
Mm. Hadi mlikuwa mshaenda introduction.
Yes. Sasa yeye ndiye alikuwa pale akipika chai.
Alafu naambiwa uoe dada yake.
Yes, yeye alikuwa wakati tulienda kwao, alipigiwa simu akaambiwa kuja nyumbani kuna wageni.
Eh, eh,
So na yeye ndiye alipika chai, akapika lunch tukakula na akatusindikisha.
mm,
So anajua ule mtu naoa ni sister yake mdogo. So akania mama kaniinsist. So ilikuwa ngumu.
mm.
I just nikasema I'll see what to do about it. Juu sitaki mastori mingi, mama ni mgonjwa. So lakini nilipoenda nyumbani,
Alikuwa anakuelezea at which angle? Was it from spiritual angle? Ni mtu ambaye alikuwa ni prophecy ameletewa ama it was just saying juu ni mama?
my mother was not a prophetess.
Mm.
She was just a good business lady. But a good business lady and also a church goer.
She was a? Mm. Mm.
She was born again. Kile kingine nilikuwa namjua sana, yeye alikuwa mfanyabiashara.
Mm.
So kile naweza sema ni, si sema ni kiunabii, but because I had prayed to God
Mm. Mm.
about the issue.
Mm.
So God decided to speak to me through my mother.
Mm.
So naweza sema tu hivyo, kwa sababu sijaisikia mamangu akitabiri.
Mm. Mm.
Unaona, siwezi sema ati ni prophet, hakuniambia niliota, lakini because nilikuwa nimeomba about the issue, Mungu aliamua kuongea na mimi kupitia kwa mamangu.
Mm. Mm.
So
Mm.
Baada ya hiyo mamangu hakukaa. The following week she passed.
What? After giving you that message?
Tuliongea, yes, tuliongea on Tuesday evening, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday evening.
What?
Hata sikukuwa kwa hospitali, I just received a report from my uncle. Akaniambia, "I want you to come to my house."
Your mother is no more.
Hakuniambia, so ni ile ya hawezi kuambia kwa simu. Niambia sasa, "Come to my house, kuna kitu nataka to discuss." So nikamwambia mimi leo sikuenda hospitali, akaniambia nilikuwa huko, we kesho asubuhi Monday kuja kwa nyumba. So mimi nilipoamka asubuhi nikaenda kwa nyumba, ndio aliniambia, "Your mother passed on yesterday evening."
Kai.
You know. So baada ya kunipatia message ndio alifariki. So naweza sema ni message kutoka kwa Mungu. Unaona sasa, because that girl, Tumezaliwa vijana watano.
Mlikuwa mmezaliwa ngapi? Watano.
Yes, me being the first, me being the first born.
So wewe ni namba ngapi? First born. Wengine hawakuwa wameoa.
Wengine hawakuwa wameoa, walikuwa tu wadogo.
Okay.
So baada ya hiyo sasa mamangu amefariki, tukapanga harusi. Not harusi, the mazishi.
Mazishi kwanza.
Lakini sasa mazishi ilichelewa for 14 days kwa sababu ya bill ya hospitali. So tukichanga changa, kulikuwa na bili kubwa pale Kenyatta. So tukichanga changa nini nini hivyo tukalipa hiyo 14 days kitambo, the 14th day ndio mama alizikwa. So hiyo siku ya kuzikwa nilikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wamekuja kutoka nyumbani, kutoka huku Nairobi, watu wachache na marafiki zangu wakiwa wamekuja mazishi. So huyu msichana mama aliniambia nioe was one of the people who came, but my fiance hakukuja.
Kwa mazishi?
But now my But my hakuwa amesikia.
Maybe alikuwa amesikia hiyo habari. Hapo haukuwa umesema anything.
Sikuwa nime Sikuonyesha dalili yoyote ya kwamba
Unataka sasa the sister.
Sikuonyesha dalili yoyote because I to play it wise nisilete vita kwa jamii. Ndio huyu mmoja akijua sasa ninarukia huyu mwingine, so kutakuwa na vita.
Ni vita.
Alafu number two, integrity ya wokovu.
Yes.
So I to hiyo mazishi ishe, I pray about it, I think on it, na lazima nianzie kwa pastor vile nilianzia, nikirudi sasa kwa hao wengine.
Yes.
So tulipopanga mazishi, mazishi kakuja. So huyu msichana sasa ambaye nimekuja kuoa akakuja na wengine. Kwanza I remember she hired a private Akahire gari na akakuja.
The sister sasa akakuja.
But sasa my nini ya kukuja, my fiance hakukuja.
Your fiance.
So maana sasa hii nikashindwa what happened.
Ukashindwa ni nini? Na mshaenda introduction.
Yes. So tulipomaliza harusi hiyo siku masaa ya jioni around saa 9, wale watu walikuwa toka Nairobi kanisani kwetu walikaa side moja na wakaniita, wakaniambia, "Kuja ndugu yetu, kuna kitu wale watu hawakukuja walichanga changa, tunakupatia tu kama pole."
Pole.
So wakakuja wakaongea, ni pole nini nini, tunakuhitaji pia kanisa baada ya mazishi, wewe ndio kuja, maana that time I was a youth leader in the church, so tunakuhitaji. I was also an evangelist of the church, so tunakuhitaji wewe kuja, jitie moyo nini nini, na wakanipatia ile kabasha. So aliponipatia kabasha, pastor mwenye alikuja sasa, maana pastor wangu ndiye alizika mama. Sasa alipomaliza akaniambia, "Una kitu ya kusema? Mimi naona tu una kitu ya kusema," because I was overwhelmed by the coming of this girl na ule mwingine hakufanya nini, hakukuja.
Alafu ukikumbuka message ya mama yako, it was ina run kwa akili yako.
So wakiwa wameketi, najua nimesimama niongee, nasema sina kitu ya kusema, but I was imprompted by, I don't know whether it is a spirit of God or by excitement, and I told them, "This is my fiance."
What?
Yes, msichana mwenyewe sikuwa nimemwambia anything, hakuna mtu. It was between me and my mother and my uncle who is an old man ambaye siwezi sema alikuwa amesema chochote.
The brother to your mother.
Yes, maana alisikia nikiambiwa. So nikamwambia, nilikuwa nataka niwaambie sasa I'm marrying this sister. And everybody was like, "What?" Akasimama wakamhug, yes, wakamcongratulate, wakanihug hivyo, but yeye I wish ungekuwa pale.
Hai. Even and the girl?
Ni vile hatukuchukua video, ungeona hata watu wakimuhug alikuwa na freeze. Alikuwa already amefreeze, alikuwa confused, ajui ni nini kimeendelea. So baada ya hiyo, najua watu sasa alipobaki akaniuliza, "What have you said?" Nikamwambia Nikamwambia we talk about it. So I don't, so nikajifanya kama mwanaume, hata mimi nikasikia nimekosa, hata mimi nimesikia nimefreeze, lakini nikajifanya mimi ni mwanaume, sijashtuka, nimwambia ina shida, nitakuja Nairobi tutaiongelelea, talk about it.
Eh.
Na akaenda akaingia gari na akaenda. So alipoenda after 2 days alini SMS akaniambia, "I want you to come back and explain everything that you said there, kwa sababu najua wewe umechumbia my sister na sasa au comes umesema ni mimi utaoa." So nikamwambia sawa, nitakuja. So nikakaa hiyo wiki ikaisha ya mazishi, wiki ingine ikaisha. So hiyo wiki ikiwa katikati ya tatu, she called me akaniambia, nataka ukuje huko town kwa sababu kuna stories zako zinaendelea ambazo si chao si nini si mzuri. Nikamuuliza story gani?
So now who is the one calling?
The sister now, but
The sister. Bado hata your fiance hajakupigia matanga imekuwaje?
hajanipigia, hajawahi nipigia, alikuwa tu amenyamaza.
Hakuwahi piga simu. Hata pole.
Hata tulikuwa huku Nairobi tulikuwa tunaongea pole nini, lakini nilipoenda nyumbani I think aliambiwa na hao wengine kile kiliendelea, so akanyamaza na hakusema kitu na hakunipigia niambia nilisikia ulisema. So lakini sasa huu ndara sasa nimesema pale kwa mazishi ndiye nitaoa na ambaye ni sister Vians, akanipigia after 3 weeks akaniambia, "I want you to come to Nairobi, kuna kitu kinaendelea chako si kizuri." So nikamwambia niambie, akakataa. So nikamaliza siku ya pili ya tatu, akaniambia kuja, nikamwambia sina fare, of which fare nilikuwa nayo, but I wanted afunguke aniambie ni nini. So immediately akanitumia fare. Yes, this is now akaniwekea fare kwa M-Pesa, akaniambia hiyo ni tikiti ya kuja. So the following day by saa 3 nilikuwa Nairobi, kwa sababu kwetu na Nairobi si mbali, nilikuwa Nairobi. So niliposhuka stage, mahali pa kwanza kuingia ilikuwa ni kwake, ndio alikuwa na biashara. So akaniambia, oh, unaniambia unanioa na umeweka sister yangu mimba. Unaniambia umenioa na umeweka sister yangu mimba. Nikamuuliza, sister yako mgani? Ule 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 ambaye unaoa. Nikamwambia hapana, mimi
Na saa hiyo hujui kama ako na mimba.
sijui. Nikamwambia, akaniambia the stories are all over, that is why hakukuja mazishi. Juu mimba iko kila mahali na watu wa kanisa wanaongea na wanasema mimba ni yako, maana ulisema utamuoa. Hata ukule watu walishangaa sana ukisema unanioa, na hata pastor na mkuu wa pastor wanajua msichana kuna mimba na wewe ndio ulienda kusema unamuoa.
Kai.
Akaniambia hata mamangu anajua, kuna mtu ajui kama msichana ako na mimba. So I was like, let me handle it now.
Amekupea nguvu, umejua mahali pa kujitetea.
Yes. So nikashinda siku ya kwanza, ya pili nikamvisit sister mahali alikuwa anafanyia kazi, nikamwambia si tukutane jioni tukunywe chai. Hakukataa yule fiancé.
Sasa ule fiance.
Sasa tulipokutana akaniuliza, mulizika mama? Nikamwambia eh. Akaniambia ni pole, siku manage kukuja, nilikuwa busy kidogo, but tuko pamoja. So nikamwambia, I want you to tell me the rumors nasikia za huko nje, are you pregnant? Akanyamaza. Nikaona vile amenyamaza na macho inakaa machozi, ni ukweli. So nikamwambia usilie, just tell me the truth, are you pregnant? Akaniambia yes. Nikamuuliza sasa, hii mimba ni ya nani? Juu hatujai kuwa wahi kimapenzi, hatujuani wahi kimwili, tumekaa hiyo miaka 2 tukingoja ndoa takatifu.
Hamjawahi kuwa naye kimapenzi.
Akaniambia the ex boyfriend, juu hata nikimchumbia alikuwa na boyfriend na wakaachana. So akaniambia ex boyfriend ndiye responsible. So na akaniambia, aka apologize. Nikamwambia it's okay, lakini sasa unajua sasa we need to speak it black and white. So nikamuonyesha kwamba vile sitaweza kumuoa. Akaniambia ni sawa, haina shida, na wewe huwezi kunioa kwa sababu mimba si yako. Ingekuwa mimba ni yako tunge, lakini mimba si yako. Kwa hivyo na nilisikia ulichumbia my sister.
Pia amesikia sasa.
Akaniambia niliambiwa ukoa kola, kwa nini ulitangaza utaoa my sister? Mimi nikafikiria ni kama ulikuwa umejua niko na mimba. Nikamwambia sikuwa najua. So na baada ya hayo nilikuja kujua after almost 2 weeks tulikuwa tumemaliza mazishi, ndio nimepigwa simu kutoka huko nikaambiwa. So she was like, we endeleeni na Mungu awabariki. Akaniambia what I know is that you are born again and you love God, but mimi nili mistake, so I have to bear the consequences of my mistakes. So
So she just accepted.
accept it like that. Do you know, kwa sababu huo muda tumekuwa marafiki na yeye hatujawahi chezeana. Na hajaiona nikimchezea.
So after that, I think after some few days nilienda kutembelea sasa who is now my fiancé now, kwa sababu tumekuwa tukiongea tu kwa simu na yeye nini, nikamwambia tulikutana, ukasema.
Uh-huh.
So one day hivi ni after work, nikasema wacha nimtembelee. So nikiwa tu hapo nikamwambia tumekutana na your sister na ameniambia mimba, ameniambia ni tunaweza go on kwa sababu mimba si yangu. Sister yake akaniambia siwezi kubali mpaka akuwe hapa, mpaka tukutane macho kwa macho, aseme mimba si yako, ndio unaweza kuwa unatudanganya.
Yeah, she was right.
So tulikuwa tunaendelea hiyo story ikiwa haijaisha, dada yake akaingia na mimba yake. Tunaongea tu hapa, tumeketi tunakunywa soda kwa biashara hiyo sister yake. Sister yake akaingia. So alipoingia akamwambia hata umefanya vizuri akaingia. So tell me about your relationship na Joshua. Akasema hatuna relationship. Tulimaliza. Kama mko na kitu katikati yako na yeye, you can continue na mipango yenu, kwa sababu mimi nimejicommit kwa mtu mwingine. So sister yake akakuwa free. I remember that day tulishika mikono tuko watatu and we prayed.
Hey.
Yes.
Hey, yeah, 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 yeah.
We prayed.
Hey.
So do you know, si rahisi masista wawili wakubaliane hivyo. So nitakuja kukuonyesha hiyo neema yote inatoka wapi na hiyo peace yote kuna mahali inatoka. So tukapanga vitu zetu, tukaenda tukaambia pastor, mke wa pastor, nikawaeleza what happened. Wao hawakuita huyu msichana mwingine ako na mimba, wali understand na wakaacha hizo, maana kumuita kwa meeting nyingine bado ni kuanza kumdhalilisha.
Yeah, yeah.
Ukatuambia bado huyu ni mshirika wetu, acha tu akae church, lakini kama mmeongea kifamilia mmemaliza ni sawa. So baada hiyo pastor akatuambia the same process, go to the parents, waambie sasa hauna huyu, kuna huyu, na waambie the reason. So after some time ndio tulienda kwa wazazi. That time tulikuta baba na mama kwa nyumba. So baba akaelezwa, mama akaelezwa. Sasa baba akauliza tu swali rahisi, sasa ile mimba ni ya nani? Juu tulikuwa tunafikiria ni yako. So baba nikamweleza what happened. So tulikuwa tunaongea tu, mama akachukua simu akapigia huyu msichana wake mdogo.
Hakukuwa kwa hiyo introduction.
Akamwambia kuja, akakuja. Hata hakukaa like 15 minutes akakuja. Juu tulikuwa tunakaa town moja wote. So alipoitwa akakuja, akaambiwa, akaulizwa, akasema ni ukweli mimba si ya huyu. So alipoambiwa hivyo akaambiwa enda ni hivyo. Tulikuwa tunataka kujua hivyo, utakuja kutuambia mwenye mimba ni nani baadaye. Uenda ni hivyo. So tukapatiwa go ahead na wazazi, the blessings of the parents. Na sasa ile date tulikuwa tumepanga harusi na huyu mwingine ndio tulioa. Hatukuchange. Kumbuka tukianza pale nilikwambia tulichange juu ya ugonjwa.
Ya kwanza mlichange several times.
Sasa ile tulikuwa tumechange previous ndio tu bado tulioa nayo. Tukapanga pre-wedding. Juu pre-wedding ndio hatukuwa tumepanga, tulikuwa tumeset date ya wedding. So tukapanga pre-wedding within 2 months, tukapata kibali, watu wakatukuchangia na tukaenda tukaoa. So that is what happened. So hii nilikuwa nimekuambia hii neema yote inapatikana because of the word of my mother. So because of prayer, God decided to speak to me through my mother. Yes.
Huyu bibi yako sasa ambaye the current wife, nataka kusema hakuwa anakumezea hata yeye ukiwa una date sister yake, au kama akaingia tu box hivyo?
Actually, unaona sasa vile nimeeleza with nikikatakata. There was a long process of meeting. Meet, tuna meet, tuna meet, tuna meet, tuna meet. Kwa nini? Kwa sababu ya already nilikuwa na sister yake, watu watamuviwa namna gani katika kijiji. Na already mimi sikuwa na picha, nilikuwa natangaza wazi, hata tukienda kesha ya vijana nasema mimi naitwa so and so, mimi ni youth leader wa kanisa fulani na nimekuja na fiancé wangu, ni sister yake, namsimamisha mbele ya watu. Na sasa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa inamletea wasiwasi. Lakini sasa mahali alipata confidence na wakati sister yake alipronounce kwamba hii mimba si ya huyo tia Joshua. Sasa hiyo iliongeza ile mileage kwa sababu aliona the kind of purity na ile transparency, righteousness ambayo nime uphold. Si kuchezea sister yake na nikamtupa. Sister yake ndiye amejichezea. So akaona, oh, this man is truly born again. This man loves God. But you know, na yeye bado alikuwa amebaleghe, amefikia wakati wa kuolewa na alikuwa anataka mke na alikuwa anataka bwana.
Alikuwa miaka mingapi?
Tulikuwa around, yeye alikuwa 27.
Na the sister, the little sister, walikuwa wameachana na miaka 2.
The sister alikuwa 25. Miaka 2. So unaona huo ni mtu amefikia wakati wa kuolewa. Alafu unaona sasa sister yake alikuwa anaolewa mbele yake. You see the thing now?
We, harusi wakakuja, relatives they came
Yes. Yes, they came. Hata I remember huyo sister yake mimba ilikuwa kubwa.
kwa harusi.
Hii kwa harusi. That she served. I used to see hata kwa video za wedding. You can spot her. Akiwa na operate. Na mpaka leo tuko very close. Tuko friends.
Nataka kusema your wife now haizi feel insecure wakati huyu sister yake anakuja. Juu sasa ulikuwa ulimpenda huyo mwanzo na ukakuja ukaoa, ni kama story ya Rachel na Leah.
Yes. Na Lea. Yes.
Sasa how often does she visit you guys?
Okay, siwezi sema ni regularly. Pia hata sisi wanga tuna visit na tunaenda hata huko kwa in-laws.
Kuna venye lazima pia. So she's married.
Yes, she's married already. The man mwenye alimpatia mimba alikuja kumuoa pia. Actually, tulikuwa tunacheka juzi na huyo my brother in law nikimwambia I was to marry your wife. Akaniambia, by the way, ulikuwa unajagaje sweetheart wewe? Yes, tulikuwa tunacheka naye juzi. We met somewhere. Because in-laws zote tunakutana tunajuana. So alikuwa ananiambia ulikuwa unitoroshe, nikamwambia imagine sahii angekuwa wangu. Nikamuuliza ungekuwa na nani? Akasema ningekuwa tu hivyo. So we were just making fun. So alikuja kuolewa na ule jamaa ambaye alimpea mimba. Do you know many people have married other people's wives because of not listening to the voice of God? Yeah. Actually, she was beautiful, good, but she was not, hakuwa mzuri kwangu, alikuwa mzuri kwa huyo. So ule nimeoa ndiye alikuwa wangu. So Mungu aliongea na mimi kupitia kwa hand device ya mama. I don't know what, sijui ni nini mama aliona. Kwa sababu huyu msichana wako amekaa naye sana. Na hawako wamejuana. Juu huyu msichana hako amewahi kuja kwetu. So ni ile tu ile alimuona that day. Na akasikia. Sometimes unajua wanga tuna ignore sijui ile sauti ya wazazi. Kwa sababu kuna mahali Bible inasema kana kwamba obey your father and mother ili uwe na heri, uishi miaka mingi.
Muishi miaka mingi.
So inamaanisha kuna kitu Mungu ameweka kwa wazazi. Kwa sababu unajua mara mingi, not all of them, lakini mamako au babako hawezi kukutakia mabaya all the time, na anajua what is good for you.
Sure.
And so na unaona especially kama za hiyo mamangu anaona maisha yake yanaenda kuisha, so his roho yake ilikuwa kwa watoto wake, roho yake ilikuwa kwa watoto wake. So anaona watu, mama anaenda kufa, watoto watabaki namna gani? Na me being the first born, alikuwa anataka ule msichana anakuja kuolewa achukue role ya mother, juu my other brothers zangu walikuwa high school. So yeah, we are all brothers, five brothers.
You only have brothers. So five brothers, five. We, dume tano.
So ule alikuwa amenifuata, huyo alikuwa amemaliza shule, alikuwa anafanya kazi. Ule amefuata huyo alikuwa high school. Ule amefuata huyo alikuwa high school. Ule amefuata huyo naye bado alikuwa high school. So wote wakiwa watatu walikuwa high school. Kwa hivyo alikuwa na maombi yake ni kama alikuwa anatamani kama anaweza ule msichana ambaye atakuja kuolewa na first born atake role ya mother. So ni kama roho yake ilikuwa hivyo. Yeye maombi yake ilikuwa hivyo. So na alipoona huyu aliona mother wa watoto wake, mtu mwenye ata take over malezi ya hawa vijana wadogo. And actually that is what has happened. Kwa sababu my wife amechukua hiyo role ya mama kwa my younger brothers mpaka wote wamekuja kuoa. Na wote wameoa chini ya mikono yake. Unaona sasa? Na unajua kulea vijana ni ngumu. Ni ngumu kwanza wakishajua mama yuko wako na freedom. But unaweza ona amechukua simu calling almost every one of them in one night. Anataka kujua kila mtu anaendeleaje, kila mtu ako sawa. Sasa hii wameoa, utasikia akiongea na hao wake wao, wanaongea kama sisters. Na wao sometimes wanamsikiza kama mama na wanamuuliza mawaidha kama mama, kwa sababu wamekuja wamemkuta na hiyo role aliichukua.
Maybe huyu mwingine hiyo mzigo ingekuwa mzito kwake, maybe angetoboa.
Mm. Mm. Yeah, sure.
So hiyo ndio Mungu aliona.
Mm.
So ndio nikasema many of the times watu wanaoa vibaya kwa sababu ya kukosa kusikiza one, sauti ya Mungu, number two, advice, na mostly advice ya parents.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Mm.
So there is that, kuna hiyo need ya when you are ikifikisha wakati wa kuoa.
Mm.
Unajua kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu hata msichana nikimuoa hatukuwa tumezoeana.
Mm.
Yes. Hatukuwa, yani unajua huyu mwingine kwa tumezoeana to the level ya nimekuzoea ni yeye.
Mm.
Lakini huyu nilimchumbia less than a year.
Mm.
Maana katika hiyo mwaka bado ndio tunapanga harusi. Ndio tunafanya tuna visit.
Mnapanga harusi.
So hakutukuwa na ile kutembea ati twende Mombasa, twende Nairobi, twende hivi, hatukuwa na hiyo.
Mm. Mm.
So hatukuwa tumezoea, ni mwaka tulikuwa hatujazoeana.
Mm.
Tulikuwa tu tunajuana.
Mm.
Lakini sasa huyu mwingine tulikuwa tumezoeana, tumeenda hata mnaenda movie pamoja hivyo hivyo sasa.
Mm.
Lakini sasa I had to sacrifice kiwango hicho kwa sababu ya kesho, kwa sababu tunaoana kwa sababu ya future.
Mm.
We don't marry because of the present.
Mm.
And also we also marry because of not for pleasure but for future.
Mm. Mm.
Mara mingi tunachanganya hizo vitu mbili, present, not present, that pressure and the future.
Pleasure and future.
So before you marry, can you see your future in that woman or in that man?
Mm.
Mara mingi hatuangaliangi hiyo. So na nafikiria mimi sikuangalia hiyo nikimake decision hiyo ya huyo msichana.
Mm. Mm.
Mi niliangalia either beauty.
Mm.
I'm not saying that the one I married is not beautiful.
Mm.
She's beautiful.
Mm.
Lakini sasa mimi niliangalia tu mambo ile ya kawaida. But God through my mother saw that this one is fit for me.
Mm. Mm.
Do you know the woman that Jacob was given by his father-in-law is the one aliyezaa watoto wengi na hakustruggle kuzaa kuliko yule ambaye alikuwa anataka.
Mm. Mm.
Yes, huyo ndiye alizaa watoto wengi bila kung'ang'ana.
Mm.
Yeah. Biblia inasema kwamba Mungu alifungua tumbo yake maana aliona amechukiwa na akazaa rrrr hivyo. Lakini huyu mwingine alistruggle sana kuzaa.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili na bado naendelea kuzaa. Sijamaliza.
Miaka 14 watoto wawili.
Pole pole.
Mchungaji, hapana.
Pole pole.
Hapana, hebu acha kutuenjoy. Wa kwanza ana miaka mingapi?
Si wa kwanza ako na 13 years.
Second born, huyo at least mlipata immediately after wedding.
Yes, hatuko ka.
Ehe, wa pili?
Wa pili ako na 9 years. Si ni hiyo spacing.
Mko honeymoon, mna slay.
Spacing. Sasa tunafikiria watatu sasa.
Watatu sasa.
Yes.
Wow. That is so amazing.
Yeah.
Maybe ningetaka kujua upande wako, ndugu zako walichukuliaje swala hilo?
Okay, my brothers were young.
Mm.
But wao walikuwa wanajua the first
Girlfriend.
fiance girlfriend.
Mm.
Walikuwa wanamjua.
Mm.
So ule ndugu ambaye tulikuwa karibu sana mwenye ananifuata. Kwa sababu wengine bado alikuwa bado shule. So hata vitu zingine zikifanyika hakuwa anajua.
Mm. Mhm.
Lakini huyu sasa ananifuata ndiye sometimes alikuwa anakuja kwangu na anakuta huyo.
Mm. Mm.
Na mara mingi tukienda nyumbani ndiye tulikuwa tunampata.
Mhm.
So wakati nilikuja nikamwambia ni imechange, alitaka kujua imechange namna gani.
Mm. Mhm. Na ni kwa nini?
Hii imekuwa aje?
Mm.
So huyo siku beat about the bush. Unajua kwa sababu mwingine amekuwa na mimba ambayo si yangu, sikuteka advantage ya hiyo niharibu character yao, ni muharibu.
Mm.
Nilimwambia exactly what my mother told me.
Mhm.
Akamwambia unaona msichana nataka naoa, ndiye mama aliniambia nioe. So akaniambia okay, kama mama alikwambia ni huyo, basi oa, haina shida, kwa sababu huyo ndiye mamangu aliona.
Mm. Mhm.
So one is because they were young, so hawakuwa na ile nguvu ya kupush because they were young.
Mm. Mm.
Ule mtu mwingine pia naye alinisaidia tena ni my uncle mwenye mama aliniambia akikuwa, ambaye is an old man but is still alive.
Mm. Mm. Mhm.
So he knows kwamba nilichange kwa sababu mama alisema. So hata wakati kule nyumbani walisikia ni mwingine ninaoa, my aunties, my uncles, my cousins.
Mm.
He was there to tell them. Mama yake ndiye alisema, na aliposema alikufa. Unajua Waafrika wanaheshimu maneno ya mwisho ya mtu akikufa.
Mm.
Yes. Huyu mama alisema, dada yangu alisema huyu msichana ndiye ataolewa kwa hii boma, alafu akakufa. Unaona hiyo word walikuwa wanaichukua with a lot of weight.
Mm.
Kama mamaka alimwambia ni huyo, wacha achukue mgani huyo.
Mm.
So hivi ndivyo walichukulia.
Haikuwa na a lot of controversy, kwa sababu I see the whole thing, God had prepared it. Mungu alikuwa ameprepare iwe hivyo, na alikuwa amedeal na mahali popote ambapo kulikuwa either kulete some inconveniences. So that is how familia ilichukua. Yeah.
Na mkasettle mambo saizi iko sawa.
Yeah, tukasettle kwa sawa. Yeah.
Wow. You are now a man of God.
Yes.
Nimesikia ukisema uko unahudumu katika kanisa fulani na imani mahali pale watu wanaoana, watu wanafanya maharusi.
Yes.
Unaambiaje vijana ambao wanajipata kwa situation kama yako? Anafaa kuoa huyu, kitu kinainuka tu, labda not necessarily kama ya your mother, but kitu kinatokea inakuwa sasa haoi huyo mchumba.
Yeah.
Utawaambiaje? And unapowaambia, how do they take it? Kwa sababu unajua generation ya sahii si kama ya kitambo.
Sure.
Yeah. How do you handle that in your ministry?
Yeah, ukweli vile umesema, generation ya saizi kama ya hapo kitambo, kwa sababu hata siku hizi in the church unakujanga mara mingi kushtukia watu wameoana, wako tu pale church wameshaoana, au pastor mwenyewe hana information. Ukibado unashtukia hata wazazi hawana information, unakuta hata wazazi wa pande zote hawajui kama kuna ndoa imefanyika. Si wahukumu kwa sababu ya kutofanya harusi, kwa sababu kutoa na harusi haimaanishi huyo mtu si Mkristo, kwa sababu Biblia nje haikusema ndoa lazima ikuwe ni harusi. So mtu anaweza oa tu na hakuna harusi na akaoa, kwa sababu hata hizo nimefanya, nimeombea watu in the church na wakamarry. Yeah, on a Sunday service after ikuwe takatifu, bora ikuwe takatifu, na bora wazazi wote wa concede, wakubali kwamba kuna ile tamaduni ambayo lazima ifuatwe.
Nikuwe takatifu.
So wakifuata hiyo tamaduni, it's okay, tunakuja tunaombea na wanakaa hata bila harusi. Sasa ile challenge tuko nayo leo ni kwa sababu vijana wa siku hizi wakianza kuoa hawasikizi. They marry their wives, not our wife. Kwa sababu kuna, unajua, mke wa mtu kulingana na desturi ya Kiafrika, mke wako ni wetu, you are married for us. I mean this, when my brother was married, he was married for us. He is bringing a sister, analeta dada kwetu, mtu ambaye tunafaa tumchukue kama dada wetu, one of our family member, akuwe one of our family members. So siku hizi the challenge we have is that vijana hawasikizi wachungaji, hawasikizi wazazi. So kwa sababu ya hiyo they are making a mistake ambayo ni irreparable, kwa sababu once you are married, hata ukidivorce ita remain kwamba ulimarry, you are somebody's husband, you are somebody's wife. So hiyo ni kitu ambacho huwezi ukaerase. Sasa kile mimi naweza ambia vijana ni vizuri one kuomba Mungu akuongoze. Sasa ukiomba Mungu akuongoze, Mungu anaongeanga through watu. So sikiza watu pia, na wale watu wanaweza kuwa wanakuja kama your parent au mtu ambaye katika position ya kukuadvise, either your old brother or a mzee in the church ambaye anaweza bado akona more experience na exposure kukuliko. So when you pray, Mungu anaongea kupita kwa watu. So pray and also listen, take the advices na hauta regret. So ile kitu naweza ambia vijana ni hicho. Kile kingine pia kimekuwa in the church siku hizi ni watu kuoa premature wakiwa vijana. Unaona mtu anaoa akiwa mdogo, haja mature. So ni vizuri kungoja ile miaka ya kumature. Usiwe
Miaka ya kumature ni kama ngapi?
Okay, Kenya mtu kulingana na Kenya sisi mtu tunasemanga mtu amekuwa mtu mzima akifikisha 18 years. Lakini sasa hiyo ni miaka ya kitambulisho. Hakuna miaka exactly unasema hiyo ndio miaka ya mtu amekomaa. Lakini kuna kiwango cha exposure ya maisha unafikia tunaweza sema huyu amekomaa. Siwezi sema ni miaka 25, siwezi sema ni 30, siwezi sema ni 50, siwezi sema ni 10 au 18, lakini kuna tu kiwango mtu unafikia unasikia hata wewe umekomaa. Hautaoa kwa sababu ya emotions. Unaoa kwa sababu you need a wife, not because ya feelings na emotions. Unaoa kwa sababu mke hapa anahitajika. Kuna kiwango umefikia sasa ni mke unataka. So utaoa. So kuna hiyo kiwango cha maturity. Kuna kiwango cha maturity when you reach that level now, Hata watu wanaweza ona huyu amemature. Hata utasikia watu wakikwambia. Lakini kuna viko unasikia kila mtu anakuambia, "Ai, ni haraka unaolewa, unaoa ni haraka." Think again. Sit down and think again. Kwa sababu Biblia inasema in the book of Proverbs, lile jambo limefanyika kwa wakati wake linafaa machoni pa Mungu, linafaa ina please in the eyes of God. Lile jambo limefanyika kwa wakati wake. Yes. Hiyo haimaanishi mtu akae achelewa na kuoa, kwa sababu also kule juzi kuna menopause na pia tuko na retirement years, so bado kuna hiyo tu. Yeah. Me, I married when I was 29.
29.
Yes.
Your wife was 27.
My wife was 27. Yeah.
Sana ulioa tu umri mzuri au kukaa mpaka 40, cause pia ukiangalia miaka ya kupata watoto, nguvu, yeah, nalea mkiwa mngali.
Yeah. Inakulea. Yeah.
How did your pastor take it? Vile ulienda pale ukamwambia kwamba umebadilisha sasa unaenda kuoa dada na watu wa kanisa. Unajua watu wengine hata wanahama kanisa. Ulibaki kwa hiyo kanisa after kufanya harusi ama ilikuwaje?
Yes.
Au kusemwa?
Kusemwa utasemwa. Baadhi hata kuna wale walisema nilikuwa nawachumbia watu wawili atago. Kuna watu walikuwa wanasema, ah, huyu amechumbia wote, alikuwa anachumbia dada na nini. Sasa huyu dada huyu mkubwa ndiye alikuwa option B, huyu mwingine alikuwa option ya kwanza, huyu ni option ya pili. Kuna watu walisema hivyo, watu hawatakosa kuongea. I remember nilipoenda kwa pastor kumfanya introduction ya huyo wa pili, nilikuta already anajua the story kwa ground, na yeye alikuwa anangoja nikuje because my pastor wangu alikuwa mzee, so ni mzee ambaye hakuwa anakimbilia mambo, so alikuwa tu anangoja nikuje, na alikuwa amejua naye kijana wangu huyu nimempatia kazi ya kusimamia vijana, naye pia ni mtu anaelewa, so alikuwa anajua the time will come atakuja aniambie ni nini kimefanyika. So nilipoenda kumweleza alichukua positively na akaadvise pia. So pastor hakupinga na alielewa, kwa sababu elewa kana kwamba nakwambia there was also a scandal ya huyu mwingine mdogo. So na hiyo scandal ilikuwa wazi, kwa sababu si mimba itaonekana iko tu, so na ilikuwa inaonekana. So tulipokuja aliona kabisa nimeamua vile nilileta ile jambo lingine kwa mwangaza, hata hii nimeileta kwa mwangaza. Na hapo hapo ndiye aliuliza sister, huyu nimeoa, sasa utachukua bwana ya sister yako? Jokingly akamwambia hawako wameoana, maana hawako wameoana na mimi nimempenda. Si pastor, si uniruhusu tu niolewe, pastor.
Na akaadmit alikuwa amekupenda. Ai!
Yes.
Na relationship ya your wife na the sister ikoje
Leo ama wakati huo
sasa hivi?
sijaona kukuwa na dosari yoyote, actually sijaona.
Na wakati ule
Kwa wakati huo walinyamaziana, hii tukifanya mipango walinyamaziana.
mkifanya mipango nini, kulikuwa na kakipindi ka eh?
I could feel the tension until ile siku sasa tuli hit the ground, tukaamua sasa marriage siku fulani imetangazwa kwa church, kwa sababu nakumbuka hata wakati huo sister alikaa nje ya kanisa kwa muda, alikaa nje ya church ya kwanza akuje kanisa sana, unajua maana kuna ya aibu ya kile kimefanyika. So kulikuwa na katension, lakini sikujua kana kama kale katension kalikuwa walikamake kakuwa personal, hawakuingia level ya wako na personal grudge, lakini kulikuwa na tension ya this man was married, is now married my sister. Unaona hiyo ka tension akakukosekana even among the sibling wa my wife, juu bado ako na sisters wengine na brothers, bado kaliingia kwa muda wakati tulikuwa tunapanga mipango.
Kuna wenye walikuwa upande wa bibi yako na wengine wakakuwa upande wa
Yes, kwa sababu kwa hiyo familia si wote wameokoka. Unaona sasa, so kuna wale bado walikuwa wanaamini, "Ah, hiyo mimba ni ya Joshua, haja kutupanga. Yes, ya sasa kwani anataka kuoa wakiwa wawili, hiyo mimba ni yake." So mtu anaongea mpaka inafika mahali anajua kweli, akijua kweli ananyamaza, anaenda akijua kweli, akijua kweli ananyamaza. So sasa kile kilikuwa na ngumu ni kwa sababu the young sister hakuolewa mpaka sisi tukamaliza kuolewa. Kuoa. Tulipomaliza kuoa naye ndio alijifungua. Na kisha naye yule kijana alikuwa ameweka mimba akamkujia kwa boma sasa.
Okay.
Unaona sasa? So sasa hiyo tension ilikuanga tu wanasema ni umeweka huyo mimba, ukaruka umeoa mwingine hivyo hivyo. So hiyo bado ilikuwa, hiyo tension ilikuwa, lakini kuna kiwango haikufika ika become personal. Watu walikuwa wanaongea kule kando, wanakuja kuambiwa. Yes, that is what happened.
Ako na watoto wangapi sahi?
Huyo
The former fiance.
I think ako na wawili.
Wawili.
Yes, kama mimi.
Kama wewe. Ushawahi fika mahali uka regret in your marriage useme, I wish ningekuwa na yule. Yeah, ingefanyika.
Hapana, I've never. Sijawahi regret kwa sababu whatever I wanted from a wife, I got it from my wife. I never nina regretingi kwa nini sikumchumbia yeye kwanza. Hiyo ndio na regretingi. Kwa nini sikumuona kwanza yeye, wacha sister yake mdogo. Ndio naona hiyo miaka ingine mbili nili waste. Nikitamani kwamba kama ningemjua yeye, ningemjua hata ningemchumbia huyo dada yake bado yeye alikuwa. So kwa nini sikuwa nimemuona? Zina. So na regretting kwa nini sikuanza na yeye? Kwa nini nili waste 2 years?
Alafu kile kinanichekesha, yaani umeenda introduction, huyu bibi yako alikuwa pale, ukienda ile introduction ya kwanza akakuwa anapika, sasa yeye ndio mke.
Ya kwanza. Yes.
Hey. We, ina hurt kidogo.
Yes, it happened. Hata nakumbuka tulipomaliza introduction kwao, sasa na huyu sasa my wife, tulikuwa tunatoka. So I'll make fun, my wife will make fun, akaniambia sio hiyo siku mlikuja ungesema sio unataka ni mimi.
Nani alisema sasa?
My wife now. Akaniambia sio hiyo siku tu mlikuja mara ya kwanza, si ungebadilikia tu hapo useme ni mimi tu, aunge waste time, tungekuwa tumeshaoa. Unaona? So inamaanisha hata hiyo that time yeye alikuwa anatamani angekuwa ni yeye amefanya introduction ya leo. Yeye alikuwa anatamani tu ingekuwa tu ni mimi.
Ndio ile heshima tu ibakie kwake.
Ile heshima ikibakia kwake. Ndio. Lakini bado heshima ilibaki kwa sababu yeye ndiye alikuja kuolewa wa kwanza. Huyu mwingine alikuja kuolewa mbele.
I've seen such cases. Unapata wengine mpaka hadi wanaoana dada wawili, kwa wale labda wacha niseme ambao hawajamjua Mungu, hawajaokoka. Maanake Biblia inasema kwamba mume ni wa mke mmoja na mke ni wa mume mmoja.
Yes.
Lakini kuna wale wanasema Africans are polygamous in nature. So unapata Waafrika wetu hapa ameoa madada wawili.
Ni nature.
Ni scenario ambazo tumeona.
Yeah.
Maybe what can you tell such people? Juu unajua hiyo yako ilikuwa inaelekea mahali kama pale, kama ungekuwa umeshikilia Mungu vizuri, ungejipata mahali kama pale, ama ungekuwa bado unakimbia huku unakimbia huku, yeah, unajipata uko na wawili.
Nakimbia huko, yeah. Yeah, it is not kwa Biblia the only man tuliona ameoa sisters wawili ni Jacob. Na yake tunaona vile ilienda. Sasa according to our culture, it is not advised mtu aoe sisters wawili. So mtu anaweza amua kuoa mabibi wawili, lakini it is not good na kuoa masisters wawili. So kila mimi naweza advise ni if you feel so that you need a second wife, not your sister-in-law, kwa sababu kwa hiyo boma hakutakuwa na heshima, kutakuwa na vita throughout kwa sababu ya ile jealousy ya kutoka kwa wao wakiwa wawili. So it is not advisable kwa sababu ya wazungu wanaitanga conflict of interest. Huyu mwingine atakuwa anaambia mwingine, wewe ndio ulikuja ukaharibu, alafu pia hiyo mboma itakalika aje? Na masisters wawili, hii itakalika aje? Sasa wataongea nini? Utalipa mahari namna gani? Si ni ukweli? Tuseme hata hiyo wakuoa masisters wawili si ndoa imefanyika, hiyo ni ile tu ni wizi, come we stay. Juzione nao wazazi pale wakukubali wasisters wawili waolewe.
It happens.
So inamaanisha
Mi nimeona wengi. I've seen.
inategemea na culture ya mahali.
Nikigrow unapata tu watu ati ile boma ni masisters, lakini vita wanapigana kwa hiyo boma, usista uliisha.
Yeah.
Ni vita kabisa.
Kwa sababu mwanamke naturally ni jealous. Mwanamke anapenda uwe wangu ni wangu. Sasa sister yake akikuja, hey, do you know hiyo inaweza sababisha hata kifo. Either waoane na uchawi, waoane na uchawi.
Wanaingia kwa uchawi.
Ama sometimes vita ya mikono. Na sasa hiyo inakuwa ni generational hatred. Yani ile chuki ya kizazi. Hawa watoto wa huyu mama na watoto wa huyu mama mwingine watakaa hivyo. So it is not advisable. The men should stay away from their sisters in law.
Yeah.
As we wrap up, ulijifunza nini kwa haya yote? Out of all this, you dating the sisters, nini nini, kwa kuja kuoa sahii uko na miaka 14 kwenye ndoa. Sahii umekomaa kwenye ndoa. Ulijifunza nini? Na pia uzungumze na wanandoa.
Katika hiyo mambo yote kile nimejifunza ni one, kitu cha kwanza ni kusikiza Mungu. Allow God to speak to you. Na nikasema this is not about either God is speaking to you through dreams or visions. God speaks through people. Na nikasema in many, many, many channels ambazo Mungu anatumia, it is either your parents, because wazazi wako wako katika kiwango cha kukuadvise. Ama number two, mtu ambaye ako katika position ya kukuadvise also, either your pastor or an elder brother or elder in the village. So Mungu anaongea kupitia those channels za watu. Akikosa kuongea na wewe kwa ndoto au kwa maono, atatuma watu. So kwangu inaonekana Mungu alikuwa amejaribu kuongea na mimi na sikusikia. So Mungu akatumia ile channel ambayo naweza nikasikia. Unaona sasa? So mjuni najaribu kuimagine kama ningekuja kutambua msichana ako na mimba na si yangu. Unaona sasa? Na already Mungu hajaongea na mimi through mamangu nikasikia nioe sister yake, inamaanisha ningeenda kuanguka kwa mikono ya mtu ambaye angekuwa kwa mke wangu. Unaona sasa? Na singefurahia ndoa. Either tungekuwa kwa ndoa lakini iko na ups and down na rancors. So it is good to listen, listen, listen to elders, listen to your pastor, listen to your elder sister, listen to your brother. Kusikiza ndio kitu muhimu. Sasa hiyo mimi ndio nililearn. Na nikalearn kwamba si vizuri kukimbilia mambo. Kwa sababu namaanisha ni kukimbilia mambo. For example, nataka imagine kama ningekuwa already nimelala na huyo dada.
Yeah. Hiyo ingekuwa mbaya zaidi.
Kwa sababu swali moja mama aliniuliza in law, aliuliza mimba inaweza kuwa si yako, lakini ulilala na yeye.
Yes.
Unaona?
Hiyo ingekuwa mbaya zaidi.
Anasema ni kweli mimba inaweza kuwa si yako, lakini ulilala na yeye. Kwa sababu kulala na sister yake na noe sister yake ningeleta a curse in the family. Unaona sasa? So ni vizuri wakati unachumbia mtu umaintain tu kiwango fulani cha integrity ndio avoid some things. Maana hujui pale mbele kesho kutaamka ni information gani utapokea.
Yeah.
She may be also a distant cousin na hujui. She may be also a distant sister.
Sure.
You don't know where your father went and what he did. You don't know who are your underground brothers and sisters wajui. So ni vizuri kumaintain mpaka siku ya mwisho, kwa sababu haujui ni information gani utakuja kupokea. So hiyo ndio nimelearn. Wacha watu wasikize na watu wa maintain ile self, wakuwe na ile self control, na through that utakaa maisha ya regret.
Wow.
Yes.
Na umesema mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Ukitaka kunipata, niko na kanisa mahali panaitwa Isinya. That is where my church is. Na niko na namba ya simu, unaweza bado ukaniongelesha through simu. Namba yangu ya simu ni 0722 40 48 15. 0722 40 48 15.
Wow.
Hiyo ndio namba yangu ya simu. Hiyo unaweza nipata through hiyo, either ukanitumia ujumbe ama ukanipigia simu. Yes.
Wow, asante sana mchungaji kwa muda wako.